Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuzungumza kuhusu taarif al-ibadat, kwa sababu tumesema tutakuwa na darasa ya fiqh ibadat. Kwa hivyo neno fiqh tumelishaelezea vizuri kabisa, na leo tutazungumza kuhusu al-ibadat, fiqh ibadat, fiqh ya ibada, yani kufahamu mambo ya ibada. Kwa hivyo nini maana ibada kilugha na vile vile kisheria? Ndugu zangu Waislamu, neno al-ibadat mufrad wake, yani umoja wake ni ibada tu. Ibada maana yake nini? Ibada ni khudhu wa ta'atu wal istislamu wal inqiyad. Hiyo ndio maana ibada. Ibada ni unyenyekevu, utiivu vile vile, kujisalimisha kwa Allah na kutenda. Kwa hivyo ibada inapita katika njia hizi, kwamba wewe unanyenyekea kwa Allah na kusalimu amri na kumtii yeye kila kitu, na vile vile na kutekeleza yote aliyoyaleta na kujiepusha yote aliyoyakataza. Hiyo ndiyo maana ibada ya kilugha. Ama upande wa kisheria, ibada ina maana am, ina maana pana sana. Wanasema hiya kullu amalin, ni kila tendo, ni kila amal mashru'un, iliyowekewa sheria, yuqaddimu, ambayo anayoileta yeye, wayuradu bihi, na kawa anaifanya ibada hiyo kwa lengo wajhu Allahi ta'ala, kwa ajili ya kumridhisha na kutaka thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ibada am, ibada yote jumla jamala, ni kila tendo ambalo limewekewa utaratibu wake, lakini ukawa unalifanya utaratibu huo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna maana ibada kwa maana khas, maana maalum, kwamba ibada ni majumuatu min ash-sha'air, ni mkusanyiko wa ibada ambazo taabudia, unaziabudu na kuzitekeleza kila muda na kila mara. Mfano ibada ya sala, kila sala, kila wakati ukiingia sala unatekeleza ibada ya sala. Wazaka, kila kifika mwaka na masharti yamekamilika, basi unatekeleza ibada ya zaka. Wasiyam, na vile vile funga, kila ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga nyinginezo vile vile unatekeleza ibada hii ya funga. Walhajj, hii ni kila maisha, yani umri wako wote mara moja, na kuna utaratibu wake, ukatekeleza hii na ibada nyingine kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha almaana, wanasema wenye ilmu kwamba maana hii huwa almuradu fi fiqh ibadat, ndiyo maana iliyokusudiwa na iliyolengwa katika fiqh alibadat, kwa maana kwamba ibada ni mkusanyiko wa taratibu maalumu za kutekeleza Matendo maalumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni sala, kama ni zaka, kama ni funga, kama ni hija. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona kwamba ibada inakuwa katika utaratibu ambao umewekwa katika sheria na unafanya kwa unyenyekevu, kwa kumtii na kusalimu amri na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo itakuwa neno la fiqh ibadat maana yake kwa ufupi wa hali ya juu, ufahamu wa kutekeleza ibada tahta, chini ya misingi ya kisheria. Kwa hivyo tunaposoma somo la fiqh ibadat ni kuweza kufahamu na kuweza kuelewa na kuweza kutambua hukumu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea wewe kutekeleza ibada kiusahihi na unafanya lillahi ta'ala wahda. Wallahu a'lamu wa ahkam.